Yes, Mungu akubariki sana. Ni mtu wa Mungu Florian GR. Nataka nishare na wewe jambo ambalo litakwenda kuwa baraka. Nataka nizungumzie habari za ndoto. Nataka nizungumzie habari za ndoto. Kwa kawaida ndoto imekuwa ni mlango mkubwa ambao Mungu anautumia kuzungumza na watu wake. Imekuwa ni mlango ambao Mungu anautumia kuzungumza na watu wake. Lakini ndoto imekuwa ni mlango ambao shetani anautumia kupandikiza vitu kwenye maisha ya watu. Ndoto ni nini? Nianze kukuelezea maana ndoto kabla sijaingia kwenye ndoto na tafasiri zake. Ndoto ni kwa Kiswahili, kwa Kiingereza tunaita dream. Imetolewa kwenye lugha ya Kiebrania wanaita shalom. Shalom means, inamaanisha ufunuo wa hali ya juu, yani higher revelation, ambayo mtu anaipata kipindi amesinzia. Ndoto ni nini? Ndoto ni picha kamili ya vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho ambavyo vinafunuliwa kwa mwanadamu kipindi amelala. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye ulimwengu wa ndoto na watu hawajali. Biblia yangu inasema katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14. Napenda kunukuu, inasema katika ndoto, inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani. Anasema Mungu huwazungumzishaga watu mara moja, hata mara ya pili, ijapokuwa watu hawajali, ijapokuwa watu hawatilii maanani. Kipindi cha usiku Mungu anawasemesha baadhi ya vitu vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Niamini mimi, matatizo mengi ambayo yanawakuta watu Mungu huwaga amewafunulia kwanza kwenye ndoto. Nisikilize, wapagani wanaota ndoto, Waislamu wanaota ndoto, Wakristo wanaota ndoto, Mabudha wanaota ndoto. Kila mtu anatakiwa kuota ndoto. Ukiona wote ndoto ni changamoto pia, kwa sababu wewe utakuwa upati taarifa za kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye Biblia yangu kuna mtu anaitwa Farao, ni mtu ambaye alikuwa mjui Mungu, lakini aliota ndoto, Farao wa Misri. Kuna mtu alikuwa anaitwa Nebukadneza wa Babylon, aliota ndoto. Kuna mtu alikuwa anaitwa Yusufu, Mungu alimfunulia maono ya vitu vikubwa baadaye akiwa ni kijana wa miaka 17. Alimfunulia kwa njia gani? Alimfunulia kwa njia ya ndoto. Kwa unaona ndoto zinatumika sana kwa direct watu wa Agano la Kale, hata pia katika Agano Jipya. Kwa ndoto ni mlango ambao Mungu anautumia zaidi kuzungumza na watu wake. Lakini leo nataka nikutazamishe kwa habari ya ndoto ambazo watu wengi wanaziota na zinakuwa ni mwanzo wa uharibifu kwenye maisha yao. Leo napenda nizungumzie wanyama ambao wanatumiwa sana katika uchawi. Unapowaota wenyewe, basi ni roho ya kichawi inakuwa imeachiliwa kwenye maisha yako. Namba moja, nataka nimzungumzie mnyama anayeitwa popo. Pili, nataka nimzungumzie mnyama anaitwa paka. Lakini tatu, nimzungumzie mnyama anaitwa ng'ombe. Mara zote unapomwona popo, unapomwona paka, unapomwona ng'ombe, inamaanisha ni roho za kichawi zimeachiliwa kwenye maisha yako. Unapoona paka, unapoona popo, hizi ni roho za kichawi zinaweza zikawa zimetoka kwenye mtaa, zinaweza zikatoka kwa mtu anakuchukia, ameziachilia kwenye maisha yako. Unapoona paka anakung'ata aidha kwenye mguu, inamaanisha roho za uchawi zimeachiliwa kwenye hatima yako, kuua hatima yako. Unapoona paka anakufukuza, ni moja kwa moja Mungu anakuambia hatima yako iko hatarini, kwa sababu tayari kuna uchawi ambao umeachiliwa kuja kukuzuia. Unapoona paka yuko kwenye eneo lako la kazi, labda inamaanisha kwa kazi yako imevamiwa na roho za uchawi. Kwa usipokuwa makini, Mungu anakuwa anakutahadharisha kuwa uchawi unakwenda kuiharibu kazi hiyo unaoifanya au biashara hiyo unaoifanya. The same na popo. Unapoona popo labda uko kwenye ndoto, unaona upo kwenye uwanda mkubwa, popo wengi wamekuzunguka. Mungu anakuambia roho za kichawi zimekuzunguka kwenye lengo ya kwenda kuharibu hatima yako, kwenye lengo la kwenda kuharibu labda ndoa yako, kwenye lengo la kwenda kuharibu vitu vingi kwenye maisha yako. Watu wengine wanaota popo ziko vitandani mwao, watu wengine wanaota popo zimejaa ndani ya chumba chake. Hii ni moja kwa moja Mungu anakupa na kusemesha roho za kichawi sasa zimevamia nyumba yako, au roho za kichawi zimevamia ndoa yako unapoziona kwenye kitanda. The same na lakini mara zote unapoota unakimbizwa na ng'ombe, unapoota Ng'ombe anakukimbiza. Hizi ni roho za kichawi zinazotoka kwenye familia. Yaani Mungu anakuwa anakutazamisha na kukwambia vita ambayo unaipitia au stagnation ambayo unaipitia au uchawi ambao unaonekana kwenye maisha kwako ni uchawi kutokea nyumbani, ni uchawi kutokea kwa jamaa zako, ni uchawi kutokea kwa watu wanaokufahamu. Kwa Mungu anakuwa anakutazamisha kuna vita ambayo inatokea nyumbani, unatakiwa kuomba. Kwa mtu wa Mungu na kutazamisha kabisa, usidharau utakapoota ndoto hizi. Itakuwa ni wakati mzuri wa wewe kuingia kwenye maombi, itakuwa ni wakati mzuri wa wewe kufunga, itakuwa ni wakati mzuri wa wewe kuzifuta aina hizi za ndoto ili kuhakikisha maisha yako yanakuwa salama, maisha yako yanakuwa mazuri, maisha yako yanakuwa ni salama kabisa. God bless you. Shalom.